Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawmaidhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya tusqa min ainin aniya laysa lahum ta'amun illa min dhari' la yusminu wa la yughni min ju' wujuhun yawmaidhin na'ima lisa'yiha radiya fi jannatin 'aliya la tasma'u fiha laghiya fiha 'aynun jariya fiha sururun marfu'a wa akwabun mawdu'a wa namariqu masfufa wa zarabiyu mabthutha. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Fadhakkir innama anta mudhakkirun lasta alayhim bimusaytir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al-'adhaba al-akbar. Inna ilayna iyabahum thumma inna alayna hisabahum. Tupo katika Suratul Ghashiya, ni sura ya 88 kwa mpangilio au utaratibu wa mashaf. Iliteremshwa Maka na ina aya 26. Katika sura hii tulisoma mpaka aya ya 18, wa ila samai kaifa rufiat. Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha sura hii katika mazingira ya mwanzo wa utume. Tukizungumza awamu ya mwanzo, maana yake ni Maka kabla ya hijra. Na sura za Maka zilikuwa zinakuja kuonyesha hoja na dalili za kuwepo kwa Mungu mmoja anayestahiki kuabudiwa, kwa sababu wakaazi wa eneo hilo walikuwa hawaamini Mungu mmoja kwa kuwa wana miungu yao mingi. Kwa hiyo Allah alikuwa anajitangaza anayestahiki kuabudiwa ni yeye peke yake, la ilaha illa Allah, na huteremsha dalili za kuwathibitishia watu hilo. Kwa hiyo kuanzia aya ya 17 Allah amesema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Watu wanapinga uwepo wa Allah muumba na wanakataa kwamba mtu baada ya kufa atafufuliwa, alafu ajikumbuke alivyokuwa, aulizwe kwa alichotenda na alipwe. Sasa wanapinga uwepo wa Allah muumba na wanalikataa kila analosema anaweza kufanya. Kaambia wanapinga tu bila ya dalili wala hoja, akili si wanazo. Afala yanzuruna ila al-ibili, hawamuangalii ngamia. Na ngamia ni wanyama maarufu Arabuni na wanawatumia kwa shughuli zao mbalimbali. Kupitia ngamia wao ndo chombo chao kikuu cha usafiri na ndiyo chombo cha usafirishaji wa mali zao kutoka bara mpaka bara. Mnyama anaishi kwa kutegemea chakula, lakini kaumbwa kiajabu ajabu, anabeba mzigo mzito na anasafiri nao masafa marefu, na anatembea katika ardhi zenye majangwa, hamna chakula njiani, ila ana uwezo wa kustahimili njaa kwa muda mrefu na kiu. Katika majangwa mna dhoruba, lakini vile alivyoumbwa mnyama huyu, alivyoandaliwa kimaumbile, ana uwezo mkubwa wa kustahimili hizo dhoruba za majangwani, desert storms, kiasi ambacho mwanadamu mwenyewe anaweza akataabika, ila kwa msaada wa mnyama huyu akapata nafuu. Kwa hiyo wajifunze kwa vile wanavyoviona vilivyoumbwa, wakizingatia maajabu yaliyomo katika vilivyoumbwa watafahamu uwezo wa muumbaji. Ndo maana yake. Wanapinga tu wanayoambiwa na dalili wanazo mbele ya macho yao. Afala yanzuruna ila libili kaifa khuliqat, hawamwangalii hata huyu mnyama wanayemtumia ngamia, wakafikiria wakatafiti, huyu mnyama kaumbwa umbwaje? Manake yanzuruna, neno nadhar katika Qur'ani sio kuangalia kwa jicho ukaona tu, maana hii ni nadharu tafakurin wa atibarin, ni uangaliaji wa kufanya utafiti, ukaituma akili yako kuchunguza mambo, alafu ukazingatia kwenye kile unachogundua. Kuona tu unaona, kama Allah akisema falyanzuri linsanu ila taami, katumia hilo neno, mwanadamu hebu aangalie chakula chake. Madamu anakula anakiona eti chakula chake, lakini neno lililotumika, hebu wafikiri mantiki nzima ya yeye kula chakula na manufaa anayoyapata kwenye chakula, na kwa vipi kaandaliwa maisha yake, uhai wake yategemee chakula, na hiki chakula mfumo mzima unaopitikana tangu anapokila mpaka kinapomalizika, yeye kunufaika na manufaa yake. Achunguze. Akishachunguza atajua kumbe mimi nimefadhiliwa sana, na atamtafuta mfadhili wake, kamuumba na anategemea katika maisha yake riziki. Kaja duniani kakuta maandalizi ya riziki zake keshaandaliwa tayari. Hata hili haliwi funzo kwake akamfahamu aliyemuandalia. Kaja mdogo, hana akili, hana uwezo, kakuzwa, kaendelezwa, akakuwa kiakili, kimwili na kila kitu. Hata hili haliwi funzo kumfahamisha kwamba yeye analelewa, akamfahamu mlezi wake. Maana binadamu kaumbwa kutoka kwenye udhaifu, tofauti na malaika, wao hawazaliwi, anaumbwa mzima mzima tayari na maarifa yake na akili yake, anapewa na majukumu yake. Lakini binadamu ambaye ni mkorofi sana, kule kuumbwa akaja hana akili, mdogo sana, pia ni funzo limfahamishe kwamba wewe hapa umeletwa, hujaja mwenyewe na humiliki chochote katika mahitaji yako, ila umeandaliwa, unahudumiwa. Sasa huangalii hata haya mambo ya kawaida madogo madogo. Ukishafikia pahala fulani ukajiona mie ni nani, nikoje, basi wewe ndo uko hapo hapo, mie ni nani, unajua mie nani. Hata nyuma kidogo hufikiri ulikotoka. Kwa hiyo Allah alikuwa analeta hizi dalili kwa watu wenye akili, wananufaika na hizi dalili, wanakaa wakafikiri, na wengine wataalamu wanajituma wakafanya research, wakatafiti, jawabu wanazozipata zinawapa discipline, wanakuwa na adabu, wanajua kweli ulimwengu una mwenyewe, kauanzisha, anauendeleza, anauhudumia. Haupo hivi hivi tu kienyeji yenyeji, ila una muangalizi wake. Kwa hiyo hebu wamuangalie ngamia. Afala yanzuruna, hivi hawaangalii? Uangaliaji wa kitaalamu, wafanye utafiti wa kina, waangalie kwa siri za kimaumbile. Ila libili, wamwangalie ngamia, mnyama tu huyu. Kaifa khuliqat, kaumbwa umbwaje, kaifia ya kuumbwa kwake, hiyo ndo wewe uchunguze. Huyu mnyama kama wanyama wengine, Lakini ana maajabu yake tofauti na walionayo wanyama wengine. Kaandaliwaje huyu na nani kamuandaa? Unaweza ukapata jawabu ikakusaidia kama ni mtu mwenye kukaa ukafikiri, ukatafanya utafiti na akili yako ukaitumia vizuri. Wa ila samai, wajitume kufikiri na kuumbwa kwa mbingu pia. Kaifa rufiat, mbingu imenyanyuliwa vipi? Maana mbingu kutoka hapa tulipo tunaiona iko juu, na mbingu kama alivyoisifu mwenyewe Muumba akasema ni ngumu. Wabanaina fauqakum sab'an shidada, tumejenga juu yenu huko mbingu saba imara, ngumu, madhubuti. Sasa mbingu ziko juu na haijatokezea accidentally ikashuka angalau kidogo chini, ikaja tulipo au ikakaribia. Sasa kitu hiki kizito kimewekwa wekwaje angani juu? Na aya nyingine Allah anasema kanyanyua mbingu juu bila ya nguzo mnazoziona. Rafaa samaa bighairi amadin tarawunaha, kazinyanyua mbingu juu, hazitegemei nguzo yoyote kutoka huku chini kwamba ndo imeizuilia ile mbingu, lakini iko juu. Na katika tunavyoviona kutoka hapa ardhini kwetu, vyote viko vinajitegemea, viko angani, vikubwa, vizito, lakini viko angani tu, havianguki chini. Wakati mwingine Allah hutusifia hata mvua ambayo ndo sababu ya maisha yetu ni maji, lakini kayaweka hapo angani, tena yapo karibu yetu tu, futi 2500, futi 3000, futi 4000, unakuta hapo ndo yanawekwa maji mengi mazito, yako angani tu yanatembea, na yakianguka hayaanguki yote kwa pamoja kwa uzito wake, maana kingeghariki kila kitu. Yanakuja taratibu kwa kipimo. Yote haya mwanadamu anatakiwa afikiri, atumie akili yake. Uwezo gani, utaalamu gani umetumika kufanya maji mengi yakae hapo angani? Hayamo kwenye mapipa, hayakutiwa kwenye mabofu. Maji mengi yakimwagika, watu hapa wanaokaa mabondeni, nyumba zinaghariki. Ndio yalikuwa hapo hapo juu yale maji. Sasa ni vitu ambavyo Allah kafanya, anawaambia viumbe wale wanaobisha uwezo wake, angalieni hichi, angalieni hichi, angalieni hichi, halafu ndo mkatae kwamba Mungu hakuna. Hivi kavifanya nani? Ndo maana yake na ndo hikma yake. Wa ila samai, waangalie na mbingu juu, kaifa rufiat, zimenyanyuliwa vipi? Yani hata ardhi yetu ambayo sie tuko juu yake iko katika umbile la mviringo, lakini nayo iko kwenye anga tu, angani, haikuwekwa juu ya kitu, labda kama kuna jimeza kubwa hii ardhi ndo imewekwa. Iko angani tu, na ni mamilioni au maelfu ya tani yamewekwa tu angani, yanatembea smoothly, taratibu. Kwa hiyo watu wazingatie nani kafanya hivi. Wa ila aljibali, waangalie na muujiza mwingine au maajabu mengine, waiangalie milima iliyo juu ya ardhi. Kaifa nusibat, imesimikwaje juu ya ardhi, imechomekwa vipi ikawekwa katika nafasi zake. Wakati mwingine pia Allah huisifia ardhi kwamba kaiweka ndani ya maji. Fasubhana alladhi madda al-ardha fil ma'i thumma jamad, ametakasika Mola ambaye kaiweka ardhi ndani ya maji halafu akaibakisha ibakie kama ardhi. Ardhi tulivyozoea sisi ni udongo, na udongo kwenye maji huwa unayayuka. Yani wewe weka mlima mkubwa hapo wa udongo ukauke kabisa, uwe mkavu, lakini madamu udongo ukimwagiwa maji ule Utaona unalainika na unatiririka kwenye njia ambazo maji yanapita mpaka utakwisha. Na wasifu wa ardhi yetu hii earth, 70% ya ardhi ni maji, 30% ndo haya mabara ambayo tunaishi sisi viumbe wanadamu na wanyama na wengineo. 70% ya ardhi ni maji, ni hayo mabahari makubwa, Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, na maziwa yote makubwa makubwa, mito mikuu inopita juu ya ardhi. Ikiitwa bahari kwa ujumla ni maji yaliyopo juu ya ardhi. Sasa kama 70% ni maji, ilikuwa kuna uwezekano wa asilimia hii kubwa kuizidi asilimia ndogo. Asilimia ndogo ambayo ni ardhi ingeyayuka tu na maji ikapotea, lakini tangu imeumbwa ardhi iko hivyo, na mpaka leo sehemu ya maji inabaki kuwa ya maji na ardhi haiathiriki kwa sababu eneo lake kubwa limekaliwa na maji. Hayo maji yapo juu ya ardhi, lakini 70% imekaliwa na maji, 30% ilobaki ndo mabara yetu haya, au ndo nchi kavu ambayo binadamu tunaishi na wanyama. Na hili pia binadamu halioni, liko kwenye macho yake, hawezi kufikiri, hatumii akili yake akafikiri uwezo wa aliyefanya hivi. Bahari inabaki kuwa bahari, maji yanakupwa yanajaa, na ardhi inabaki kuwa ni ardhi. Watu wanazaliwa wanakufa, wanazaliwa wanakufa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo waangalie, sio watizame tu kwa macho, waangalie uangaliaji wa kitaalamu, wajitume kutafakari namna gani Allah amefanya haya aliyoyafanya. Kwa hiyo waangalie ila aljibali, milima, kaifa nusibat, imewekwaje katika ardhi. Wa ila lardhi, pia waitafakari, waiangalie na ardhi yenyewe ambayo wanaishi juu yake. Kaifa sutihat, imetandikwaje? Tupo juu yake, tunaenda mbio na vyombo vyetu, tunalima, tunajenga, tunafanya mambo mbalimbali juu ya ardhi, tunachimba ndani yake, tukatoa madini, tukatoa hichi na kila kitu, maji ya kunywa, wakati mwingine tunachimba visima. Hebu zingatieni uwezo wa Muumba, hii ardhi kaitandikaje tandikaje? Sio mnabisha tu, hakuna Mungu, hakuna chochote. Haya kayafanya nani? Kama hamtaki hata kujiuliza nyie wenyewe mmekujaje na kwa nini mnaanza wadogo alafu mnakuwa mpaka ukifika kimo hapa basi una stop hapo, uendelei. Nani kafanya utaratibu huu? Hamjiulizi, mnapinga pinga tu. Kwa hiyo Allah ametutuma, ametuagiza tuwe tunafanya research, lakini wanafanya makafiri, si tulioambiwa tufanye, wala hatufanyi research. Tupo tunaishi kimazoea tu, na hawa wanaofanya research ndo wa mbele kusema hakuna Mungu. Wale walioambiwa fanyeni research, chunguzeni, wanaishi kimazoea tu. Kwa hiyo neno undhuru, an-nazar maana yake ni kuangalia.